كيف خلقت، وإلى السماء كيف رفعت، وإلى الجبال كيف نصبت، وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمسيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
Sana.
Eh.
Wewe wako unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Sijaienda kanisa.
Haujawahi tangu uzaliwe?
Eh.
Asante. Sasa wewe unaabudu vipi kama huendi kanisani, unaabudu vipi?
Mungu.
Kwa hivyo mimi na wewe tunafaa tumtegemee nani?
Mungu.
So unaona Qur'an inafundisha mambo mazuri.
Eh.
Kwa maana Waislamu wote ulimwenguni wanaamini Mungu ni mmoja wa pekee yake, hana hakuzaa wala hakuzaliwa, na vile vile hana mfano wake. Yaani Mwenyezi Mungu hafanani na kitu chochote. Ni kweli.
Ni kweli.
Leo kuna wanadamu hapa duniani Mogaka wanasema kuna Mungu watatu. Wewe unakubaliana nao?
Huwezi kubaliana nao.
Kwa nini huwezi kubaliana nao kama kuna watu wanasema kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho?
Mmoja.
Mungu ni mmoja.
Eh.
Si unaona sasa? Kumbe Qur'ani imesema vizuri. Hebu mpe tena asikie mambo ya Qur'ani hapo. Qur'ani inasema, maliza.
Inasema hakuzaa wala hakuzaliwa.
Ndiyo. Hakuzaa. Mpatie. Huyu Mungu tunayemzungumzia ni Mungu ambaye kwamba hakufanya nini?
Hakuzaa.
Wala hakufanya nini?
Hakuzaliwa.
Hakuzaliwa. Hiyo ndio imani yetu. Unaonaje imani yetu ya Kiislamu Mogaka?
Ni nzuri.
Sasa una swali yote kuuliza, pengine umeona Waislamu wakifanya jambo fulani, unashangazwa na hili jambo, hujawahi kuliona, hujawahi kusikia, lakini unasema ukipata nafasi kukutana na Waislamu utaweza kuwauliza. Sasa una swali yoyote pengine?
Labda nikipata nafasi.
Na dakika moja tu unaweza kuuliza tu, si muda mrefu,
Nikipata tu nafasi.
ukipata nafasi.
Eh.
Sawa, mimi naweza kukuuliza swali moja. Sawa, eh? Wazazi wako zamani walikuwa dini gani?
Nilikuwa naenda Catholic.
Walikuwa ni Wakatoliki. Asante sana. Sasa wazazi wako walipokuwa na Katoliki, wewe mbona ukawacha kuwafuata wazazi pale? Ama pengine unashiriki ile, unajua kuna kanisa nyingine kama mtu aabudu Mungu, anaabudu kinyume na Mungu. Kuna kanisa moja inaitwa Devil Worshippers. Yaani wao wanamwabudu shetani. Lakini wewe nadhani hawamwabudu shetani kweli?
Inategemea na roho ya mtu.
Roho ya mtu.
Eh.
Sasa unaombea nyumbani ama unaombea wapi?
Sasa nitaombea nyumbani.
Unaombea nyumbani.
Eh.
Asante. Sasa Waislamu wakiabudu Mungu wao usali ufanya hivi. Hebu mpatie, nimsomee andiko moja. 48:29 Qur'ani inasemaje?
48. 48 ngapi?
29 Qur'ani.
48:29
48:29 Sheikh. Kijana kuja Sheikh wangu kuja kijana.
inasema hivi,
Simama hapa. Tolea nini?
inasema bismillahir rahmanir rahim, Muhammad
Ndiyo. Kwanza kabisa Muhammad,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Allah.
na walio pamoja naye
Na walio pamoja na Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
mbele tulia, yani Muhammad pamoja na Waislamu ni wenye nyoyo thabiti. Yaani Waislamu wana nyoyo thabiti. Endelea.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na pia vile vile Waislamu wanahurumiana wao kwa wao. Utapata Waislamu wanaoneana imani sana, wanahurumiana wao kwa wao. Endelea.
Utawaona
Utawaona,
akiinama
Allahu Akbar, utaona wakiinama kwa kurukuu, sami Allahu liman hamida.
kwa kurukuu
Endelea.
na kusujudu pamoja,
Na kusujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Mpatie.
Ndugu yangu, Waislamu wanaposali kumbe wanaweka kichwa wapi?
Yes.
Chini.
Asante. Wao pamoja na mtume wao Mtume Muhammad na Waislamu wote wanapoabudu Mungu kichwa wanaweka chini, kweli si kweli?
Kweli.
Asante sana. Hebu tumuulize nabii aliyekuwa, hebu tuulize wana wa Israeli 17:3 inasemaje? 17:3
Kitabu ipi?
Nyakati wa pili 17:3
Kitabu cha Nyakati wa Pili 17:3.
17:3. Wacha dakika moja nataka kuondoka. Somee dakika moja ya andiko hiyo.
Haya. Naye Bwana,
17:3 ama 7:3. Kuja wengine wawili hapa, wawili. Aone tu. Hawa vijana wa Kiislamu, simama hapa, mwingine hapa, mwingine hapa. 7:3 Nyakati wa pili.
Nyakati wa Pili 7 kuanzia 3 inasema, wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakasujudu kifulifuli hata nchi,
Andiko la mwisho Ndiyo. Ndiyo. Nendeni kwenye sujudu. Wakasujudu, wakafanyaje?
wakasujudu kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Wakafanyaje? Allahu akbar. Mpatie Mogaka.
Yes.
Kumbe Waislamu wanasali hivi. Wana wa Israeli wamesali namna hii. Kweli si kweli?
Kweli.
Wana wa Israeli wamesali namna hii. Na pia vile vile manabii wamesali namna hii. Hebu angalia andiko la mwisho 95:5 Zaburi. Hebu angalia Zaburi hapo inasemaje? Simameni tena waone. Hii ni Biblia hapa kuna imbia Bwana imbia, imbia, imbia. Hakuna hapa mambo hapa super kabisa.
Mambo maandiko
Mambo maandiko tuteremka.
inasema kitabu cha Zaburi 95 kuanzia 5 nasema, bahari ni yake ndiye aliyeifanya, na mikono yake aliumba nchi kavu.
Inasemaje? 5. Ndiyo. Bahari ni yake. Ndiyo. Endelea.
Njooni, njooni tuabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
Njooni. Njooni tuabudu. Tusujudu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Njooni tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Waislamu kabla eti Waislamu wapige magoti, wanapiga magoti, lakini kabla ya kupiga magoti wanatanguliza sujudu, wanasujudu, wanaweka kichwa chini. Mpatie Mogaka. Mogaka, umeona?
Eh.
Hiyo ni Biblia inasema ya kwamba watu wanaposali kwanza wasujudu, si ndio baba?
Yes.
Sasa kumbe Uislamu, unaona Uislamu vile unavyoabudu Mungu.
Eh.
Asante. Sasa wewe Mogaka, mimi nakukaribisha wewe katika Uislamu. Nakukaribisha kabisa, yani angalie jinsi walivyo watu wanavyosali. Hivi ndivyo Waislamu tunasali sisi. Unaona?
Nimeona.
Hakuna pale popote katika Biblia imesema watu wamwimbie Mungu. Walioruhusiwa kuimba ni wana wa Israeli peke yao, kwa maana nani? Daudi alimshinda Goliathi, ndio akaambiwa aimbe, lakini sisi hatujaambiwa tuimbe, sisi tumeambiwa tusali. Umeona?
Nimeona.
Unamjua mtu mmoja anaitwa Yesu?
Eh.
Hebu angalia inasemaje Biblia 26:39 Mathayo. Hebu simameni kidogo. Inasemaje?
Leo ni swala tu
Leo hivi ndivyo Uislamu unavyosali. Unaona? Hakuna kupiga makofi, hakuna kupiga binja, Alafu napata siku hizi mpaka kuna vijana, kijana anatoboa masikio, anasuka nywele, anateremsha suruali mpaka chini kabisa, unafikiri pengine kiuno hana. Anaanza kuimba ati leo Yesu yuko hapa, atoki hapa. Leo Yesu yuko hapa, atoki hapa. We kamu, church iko full, mademu, machali, wapi nduru ya Yesu? Woo! Jamani, ni msiba huu. Yaani watu wanapiga nduru kweli kweli yani. Watu
na
na wako kanisani hiyo, teremka.
Yesu akasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. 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 Ketini hapa. Hata niende kule nikaombe. Ketini kwanza, Ndio.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio.
Ndipo ndiyo
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
kiasi.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Mfanye nini? Kaeni hapa mkeshe pamoja nami. Kwanza hapa kuna mafundisho. Yesu alipokwenda katika kesha hakuchukua wake za watu, hakuchukua mabinti za watu, hakutangaza kesha kwa kila mtu. Hapana, Yesu alichukua wanaume wenzake kwenda kwenye kesha.
Akaenda tahajjud.
Na kama kuna popote Yesu alikwenda kukesha na wanawake, nipewe andiko moja tu. Leo Uislamu nawacha. Hakuna. Yesu amechukua wanaume, akamchukua nani nani aliteremka?
Akasema hivi, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Gethsemane, akawachukua wanafunzi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo.
Akamchukua. Akamchukua Petro na wana wawili wa Zebedayo. Hakumchukua Mariamu Magdalini wala Mariamu dada yake Lazaro. Alichukua tu wanaume peke yake. Maliza.
Na wale wana wawili wa Zebedayo akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza. Ndiyo.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Kiasi. Ndiyo.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
aendelea kwenye sujudu, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, akaomba akisema.
Baba yangu,
Yesu ameinamisha kichwa chake chini, anaomba Mungu. Sasa wewe ambaye kwamba unaimba, wapi Yesu kaimba? Asante. Hebu mpatie Mogaka. Mogaka.
Allahu Akbar,
Mogaka amefurahia, hebu mpatie.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Asante. Kaeni pale chini sasa. Kaeni pale. Hata mnaweza chukua gunia mkae nao pale, haina shida. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu amesali namna hii. Kweli ndugu yangu, si kweli?
Kweli
Na wewe kama unampenda Yesu inabidi usali namna hii, kweli si kweli?
kweli,
Asante. Ukisali namna hii nyumbani, watu wakakuona nyumbani umesali hivi, watu wanasema jamani, hawa watu wa dini gani hawa? Watu gani wanasali wakiweka kichwa chini?
Waislamu,
Ala, kumbe kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Muislamu
Na wewe unampenda.
nampenda
Kwa hivyo itabidi na wewe uwe nani?
Muislamu,
Siku gani hiyo?
tawatembelea.
Utatembelea lini hiyo? Amkaribishe ndugu yetu mwingine hapo kidogo, ni kama ana swali. Asante, asante Mogaka, karibu sana.
Sawa, asante.
Hamna karibu.
Kameramani, kwa makini, kiwanja mzima. Kiwanja mzima. Hebu mpe ndugu yangu hapo. Ndugu jambo.
Jambo.
Ndiyo, unaitwa nani?
Willis Simon.
Nasikia sauti kama mchungaji, ni pastor wewe?
Willis Simon.
Willis Simon. Unashiriki na kanisa gani bwana Willis Simon?
Kristo. Kristiano.
Kristiano. Unashiriki na kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness, Yahweh, Helicopter Christ Ministry, Shakahola,
Neno Evangelist.
Neno Evangelist. Iko wapi hiyo?
Pale town.
Town.
Karibu na ile street ya Dondori.
Sasa Dodori pale. Sasa mimi naishi Ronda, ikifika siku ya ibada na mimi nataka kuingia katika Neno Evangelist, na kwenda wapi sasa? Inabidi nifunge safari mpaka hapo showground ama ni wapi?
Pale nyuma ya soko hapo juu.
Pale nyuma ya soko. Kwa hivyo Kiamunyi hakuna, Dondori hakuna. Okay, una swali gani ya kuuliza Waislamu? Pengine leo una swali yote. Una swali yoyote ya kuuliza Waislamu?
Ndio.
Karibu.
Maana ya kusilimu.
Kwa maana kusilimu ni kukubali na kukataa. Yaani unakubali ya kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu mmoja wa pekee. Na unakubali ya kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hiyo ndio kusilimu. Yaani kusilimu maana yake kuingia katika Uislamu.
Ushanifahamu ndugu yangu?
Ndio.
Kusilimu maana yake kuingia katika Uislamu, ndio maana yake.
Sasa hivi hakuna dini lingine, hakuna dini lingine, hizi zingine ni bure.
Eh? Oh, wewe ndio unasema hivyo sio?
Nauliza.
Ah, wewe mimi sijasema, hakuna mtu anasema dini zingine ni bure. Wewe ndio umesema, lakini sisi tunataka wewe uache dini zingine, yaani dini yote ile uingie katika Uislamu, kwa maana manabii Mwenyezi Mungu ameteremsha manabii takriban manabii 124,000. Sawa sawa ndugu yangu. Lakini acha kukaribishia Ali kidogo akusalimie, kwa maana na mwalimu wangu hapa. Msalimie kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaa chini.
Keti keti keti.
Kaa chini, ujambe utoke.
Vipi Davis? Umesema Davis? Oh, Willis. Sawa. Unasema wewe ni wa neno. Evangelist, neno evangelist. Sawa. Nafikiri ndugu yangu ameshakufahamisha kwamba Uislamu ama usilimu ni kukataa ama kukubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tena wa pekee. Huyu Mwenyezi Mungu ambaye ndugu yako amekwambia ni Mwenyezi Mungu ambaye hana mtoto, aidha kumzaa ama kukodisha, hana. Mungu ambaye ni mmoja na hana mtoto kabisa. Na huyo Mungu mwenye anamwongelea hapo ni Mungu ambaye hakuna hata siku moja ashawahi kutandikwa misumari, kuvalishwa napkin na kutundikwa juu ya miti. Hapana. Huyu anayejiweze anaweza kufanya yasiyowezekana na kiumbe kingine chochote. Sasa hiyo ndio kusilimu, ni kukubali kwamba Mungu ni mmoja ambaye anaweza yasiyowezekana na viumbe vingine vyote, alafu kukataa kabisa ibada ya viumbe. Unajua kuna watu duniani, sijui kama unaelewa yenye nakwambia, kuna watu duniani ambao ijapokuwa aidha kwa kutojua ama kwa kudanganywa, badala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu huyo ambaye ni mmoja, wakaabudu viumbe. Ndugu yangu, ushawahi sikia kwa hiyo dini yako nyeuiko wakisema Mungu wao ama labda Mungu yule ambao wanamkusudia siye yule aliyeumba mbingu na nchi, wakamkusudia kwamba Yesu ndiyo Mungu?
Ndio.
Ushawahi sikia wenye anasema hivyo? Wenye wanamwabudu Yesu na wanasema Yesu ndiyo Mungu wao.
Ndio.
Ushawahi sikia eh? Sasa unaonaje tu kama hao wako sawa ama wako makosani
Wanakusudia kwamba Yesu alikufa kwa makosa yetu wote.
yao? Sasa acha hiyo. Sasa kuna wenye anasema Yesu ndiyo Mungu wao kabisa, hata wametunga mpaka wimbo, unasikia anasema anastahili kuabudiwa, anastahili Yesu, anastahili kuabudiwa, anastahili Bwana wa mabwana. Ushasikia?
Ndio.
Ushasikia eh?
Da.
Inafaa ama haifai?
Haifai.
Haifai, si ndio? Kabisa. Kwa maana Yesu alikaa kwa hii dunia takriban miaka 33. 33 years. Yesu alikuwa kwa hii dunia miaka 33. Na kwa hiyo miaka yake yote 33 hakuna hata sehemu moja ameambia watu wamwabudu yeye, hakuna. Si ndio? Ama wewe ushapata kwa Biblia?
Hapana.
Lakini kwa hiyo miaka 33 huyu Yesu alikuwa akimwabudu Mungu. Unaelewa hivyo?
Ndio.
Hata ushahidi kamili iko katika kitabu cha Luka 6:12.
Bado tumeuliza maswali sasa unasema 6:12. Usiondoke.
Tusikie Yesu mwenyewe. Kwa wale wanaosema kwamba Yesu ndiye Mungu wao, sasa wanaweza tujibu hapa. Kama Yesu kweli ndiye Mungu wao, huyu ni Mungu mgani ambaye kwamba Yesu anatuambia hapa?
6:12 kitabu cha Luka inasema, ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba,
Inasemaje? Inasemekana ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani kwenda kuomba.
akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Akaenda tahajjud kule, akaenda akakesha usiku kucha akimuomba Mungu. Mpe ndugu yangu. Sasa kweli kwa akili za kibinadamu, hata kwa ule kwamba hakuenda shule, mwenye hakujaliwa kwenda hata kuchungulia kwa dirisha kule shuleni, anaweza jiuliza hii swali na akajijibu. Yesu alikuwa anaenda kumwomba Mungu yupi pale mlimani, wakati ambapo kwamba yeye mwenyewe ndiyo Mungu? Kama kweli yeye ndiye Mungu, anaenda kumwomba Mungu mgani kule mlimani mpaka na kesho usiku kucha?
Kwa maelezo yangu ama kuelewa kwangu, lazima upitie Yesu ndio umuone Mungu.
Ndio. Oh, kwa hivyo lazima umpitie Yesu ndio umuone Mungu.
Yes. Ndio, yeah.
Kwa hivyo hapa kuna Yesu na kuna Mungu.
Mungu ndio mkuu, Yesu ndio mwana.
Alafu sawa kabisa. Kwa hivyo unakubaliana na mimi kwamba Yesu ni Yesu na Mungu ni Mungu, ni vitu viwili tofauti, sawa?
La.
Ni kitu kimoja.
Yeah.
Yesu ndiye Mungu mwenyewe.
Yesu kwa vile Mungu aliona wanadamu ameasi, akamtuma mwanawe ndio tupate uokovu,
Wameasi sana. Mtume afanye nini?
akuje awarekebishe, abebe dhambi zetu.
Oh, abebe dhambi.
Yes.
Sasa mwalimu, hata mwenzangu ndiye alikuwa akiongelea hiyo jambo hiyo. Yaani wewe uende ukaibe huko, uende kazini, uende Bongolea kule ukakunywa chang'aa, uende sijui bondeni hivyo.
Hapana.
Alafu Yesu, alafu hiyo yote makosa hiyo yote Yesu abebe.
Kupata Yesu?
Wewe uende peponi, Yesu aende motoni kwa sababu amebeba dhambi zako.
La hasha.
Sasa wewe kwa mfano, mimi wewe umetokea pande hii ya Kisulisuli.
Ndio.
Mimi nimetoka pande hii ya bondeni. Wewe umebeba bangi. Mimi sina bangi hata. Sina bangi hata kidogo. Alafu unakuja pande hii na mimi nateremka pande hii. Na huko penye nimetoka nimekutana na polisi. Na nikakuona kabisa unavuta bangi na unatembea na bangi zingine zimeiko kwa mkono. Alafu nikakwambia, "Hey, ndugu yangu, kule mbele huko penye nimetoka kuna mapolisi wanakamu, wanakuja. Kwa hivyo hebu leta hii bangi yako nikubebee." Haya, endelea na safari. Wale mapolisi wakikukuta pale watakushika.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Sina hiyo bangi.
Na wakinikuta mimi
Wewe ndio mwenye bangi.
ndio hivyo. Kwa hivyo inamaanisha Yesu akubebee bangi zako, alafu wewe uingie peponi, aingie motoni. Inawezekana? Acha ukavute bangi, uende ukaue kule, uende ukafanye madhambi yao yote, yote mpelekee Yesu. Yesu, kwani ni beba wewe namna gani brother bwana? Kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Yesu sio beba wa mtu. Kitu nye mlimleta Yesu duniani ni kuja kukuhubiria wewe, akakwambia hii njia ni mbaya, hii njia ni nzuri. So kwa hivyo kama utafuata wewe mwenyewe utaingia paradiso, na kama utaacha utaingia motoni. Kwa hivyo huyo ndiye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndio mmeambiwa kusilimu ni kumfuata Mwenyezi Mungu na mitume wake. Na pengine wewe kuelewa kwako ama umedanganywa ama umedanganyika ukafikiria kwamba Waislamu wanamchukia Yesu. Hakuna Muislamu duniani ambaye atazidi kuwa Muislamu kama atamkataa Nabii Yesu, kama atamkataa Yesu. Sijui kama unaelewa. Kama kuna mwenye anakwambia Waislamu ni wapinga Kristo, basi huwa anakudanganya. Hakuna Muislamu atazidi kuwa Muislamu kama atamkataa Yesu kwamba si mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna Muislamu kama huyo. Umekubali? Umeelewa?
Kwa hivyo hakuna ati Yesu alikufia dhambi. Kuna kitu kama hicho.
Yeah. Wewe unaamini alikufia dhambi?
Alisulubishwa juu ya nini?
Juu ya dhambi, si ndio? Sasa ni miaka ngapi tangu Yesu afariki, akufe kwa mfano? Ni miaka mingapi? Si ni zaidi ya 2000? Hebu tumia microphone. Si ni zaidi ya miaka 2000?
2000.
Hakuna dhambi inafanyika tangu mpaka sasa hivi. Alibeba gani akawacha gani?
Kwa sababu kama alikufa miaka 2000 iliyopita na madhambi inaendelea kufanywa saa hii, ni madhambi gani alibeba, gani akatubakishia, ama alibeba nusu akawacha zingine? Kwa sababu kama alikufa kwa sababu ya madhambi, inamaanisha hakuna dhambi duniani. Yesu alibeba zote akaenda nazo, si ndio hivyo? Kuna dhambi inafanyika?
Ndio.
Inatokea wapi wakati ambao kwamba Yesu alibeba dhambi zetu? Madhambi haya yanatokea wapi? Alibeba zingine akabakisha zingine ama namna gani? Kwa sababu nasema Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hivyo hata wewe una dhambi, wewe ni mweupe kama pamba. Yesu alibeba, si ndio?
La.
Alikubakishia tena? Alibeba gani? Haya, kuna swali lingine? Uko na swali lingine?
Ndio.
Ehe, uliza.
Katika udini sasa ni kupingana.
Kwa katika
Dini ni upingamizi tena.
hakuna kupingana kwa dini.
Si tunatambua Yesu ndiye mwenyezi na hapana wa kutukomboa kutoka kwa dhambi zetu.
Dini Mungu. Ohe. Na sio Yesu peke yake. Manabii ni wengi ambao walikuja kukomboa kutoka kwa dhambi. Na kukomboa ni nini? Ni kuu. Hebu tusomee kitabu cha Kumbukumbu la Taurati 26 10 26 26 nafikiri kama hiyo.
26:26 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Na huyo ni Musa.
Jafika 26 aliyepo.
26 nafikiri 16.
Inasema hivi: leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri.
Naam. Naam. Nimeweka baraka na laana.
11:26
11:26 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
inasema hivi, 11:26,
Na usikize vizuri, huyo ni Musa anaongea, anaongeleshwa na Mungu hapo eh?
angalieni nawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Mungu anasema ameweka nini? Hebu mpe ndugu yetu. Mungu anasema leo ameweka nini?
Baraka na laana.
Ni Mungu ndiye anaongea hapo. Anasema leo hii nimewawekea nyinyi baraka na laana. Ehe, baraka ni nini hapo?
Inasema baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo.
Naam. Hebu mpe. Sasa anasema ukitaka baraka ni kufanya nini?
Fuata maagizo ya Bwana.
Ni kupata maagizo ya Bwana. Kama unataka tu baraka na kama unataka kubarikiwa, na ukishabarikiwa unaingia paradiso moja kwa moja. Kubarikiwa ni kupata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Na laana ni gani? Hebu soma.
Nasema na laana ni hapo msipoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizayo leo.
Na laana, mpe ndugu yetu. Na laana ni pale ambao utawacha kufuata maagizo na sheria za Mwenyezi Mungu. Hapo kuna damu hapo. Nakuuliza, hapo umeongelea mambo ya damu ya Yesu hapo, ama ni kufuata maagizo ya Mungu?
Fuata maagizo ya Mungu.
Na laana ni kufanya nini? Kukataa maagizo ya nani? Mambo ni mawili tu. Yaani vitabu kama Mwenyezi Mungu amekamilisha mambo hapo. Katika Biblia imejaa baraka kabisa na laana pia imejaa. Laana ni nini? Kama utafuata mambo ambayo kwamba maamrisho ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuamrisha, hapa usitarajie mambo mengine, ni kuingia paradiso ya Mwenyezi Mungu. Na kama utawacha kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, hakuna shortcut, ni kwenda motoni moja kwa moja. Lakini ukikaa tu hapo penye wiko, ukisemaga Yesu alibeba madhambi zako, hakuna dhambi. Brother, Yesu si beba wa kukubebea madhambi. Wewe sasa mwenyewe ndio utachagua. Hata saa hii, dakika hii, Mungu akisema anataka kukuchukua, atakuchukua saa hii. Wewe mwenyewe tu ukiwa katika sakaratul maut ama ukielekea kufariki, hautangoja mtu akupigie hesabu. Wewe mwenyewe utajua tu wewe ni mtu wa wapi, kulingana na mambo ambayo kwamba umefanya leo. Kama umefanya mambo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, ya kumridhisha Mwenyezi Mungu, utajijazia tu kwamba wewe ni mtu wa peponi. Na kama umekufa, pengine umeibia mtu kule pikipiki, ukatoka mbio, ukakabwa koo hapa, ukachomwa pamoja na kwamba na hiyo pikipiki, ama ukachomwa ukapigwa tairi, wewe tayari utajua tu, utatarajia tuchomwe tairi hapa na Mob Justice ati alafu uingie peponi. Unatarajia?
Yaani umetoka kuiba, ukafukuzwa, ukashikiwa hapa na hawa jamaa pikia hapa. Ukarundwa chini mawe, ukachomwa tai. Alafu natarajia Yesu atabeba hiyo, si ndio? Nafikiri umeelewa. Haya, swali lingine uliza hapa kabisa mpaka ushibe. Uliza yote. Hapo senye bado nafikiria fikiria, wacha Abubakar akusalimie, akuage. Keti kwanza hapo uongee na Ustadh Abubakar.
Ndugu yangu, kuna maneno mawili matatu umeyazungumza, ningependa pengine nikusaidie kidogo. Wewe una imani ya kwamba umesema kuna Mungu na kuna Yesu. Na Yesu ni mtoto wa nani? Mpatie mic, chukua mic. Umesema Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Mungu.
Mtoto wa Mungu.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Asante. Mamake anaitwaje?
Mariam.
Mariamu. Baba yake?
Mungu ndiye babake.
Asante, ubarikiwe. Wewe una wazazi wawili?
Ndio.
Asante. Hebu pengine wakati wa jioni sasa kama saizi baba yako ametoka kazini, pengine ni makanika ama pengine anafanya kwa serikali, anatoka kazini jioni. Na mama yako naye anatoka sokoni kununua vyakula ya kupika, pengine baba yako naye apikie familia, si ndio? Sasa baba yako akimwona mama yako kwa mbali, anasema ule ni nani wangu ule?
Mwanangu.
Mke wangu,
Mke wangu. Very good. Na mama yako akimwona baba yako kwa mbali, anasema ule ni nani wangu?
bwana yangu.
Bwana yangu. Barikiwe. Asante. Kwa hivyo Maria akimwona Mungu na wamezaa na Mungu mtoto mmoja anaitwa Yesu, anasema ule ni nani wangu ule?
Sema.
Usiondoke, usiondoke, usiondoke. Kuna zawadi nataka nikupe. Umeona ndugu yangu? Eh? Kwa hivyo Mungu hazai, sio? Mungu anaumba. Kwa hivyo Yesu ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Maria ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Lakini sio watoto wa nani? Eh? Mike, ngoja tulia. Unampenda Yesu? Unampenda Yesu? Hebu sikia maandiko yanasemaje, mpe huyo. Hadi 4:14 hadi 16 Luka.
Brother leo amefurahi kabisa. Mambo ni kama haya yako hapa maneno. Sasa kama ni kitabu cha Luka 4.
14 hadi 16.
Haya, angalia hapa brother.
Sasa nashangaa Mungu anampata teremka.
Inasema sema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Hebu mpatie kipaza sauti. Yesu ni mwalimu. Ukisoma Yohana 13:13, maandiko anasema, Yesu anasema hivi, kweli kweli mwaniita mwalimu na Bwana, ni kweli mimi ni mwalimu. Sasa Yesu katika walimu wake, sawa eh? Amefundisha watu katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Wewe kila Jumapili unakwenda wapi?
Kanisa.
Jumapili unakwenda kanisani, unakwenda msikitini?
Kanisani.
Kanisani. Ubarikiwe. Sasa Yesu alikwenda katika nyumba inaitwa sinagogi, kweli? Hii sinagogi ndio kanisa, my brother.
Sinagogi.
Hebu muoneshe maana sinagogi.
Ni neno evangelist. Sawa? Ngoja nikusomea hapa kwanza ndio tuone sinagogi ni neno evangelist ama ni nini. Maanake soma hapa, ona sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Hebu mpatie.
Umeona?
Ati sinagogi ni kanisa
Bana.
ni nini?
Ni msikiti wa Wayahudi,
Wayahudi. Wayahudi, hebu sikiza. Wayahudi wakiingia kwenye jumba linaloitwa kanisa, watakuwa watu wa dini gani?
Wakristo,
Ubarikiwe, umepata. Na Wayahudi wakiingia katika nyumba inaitwa msikiti, mali yako, watakuwa watu wa dini gani?
Waislamu,
Waislamu. Na Yesu kabila yake alikuwa kabila gani?
Wayahudi,
Akaingia katika nyumba inaitwaje?
sinagogi,
Kwa Kiswahili
Misikiti
Msikiti.
Kumbe wanaoingia msikitini watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu ni, na wewe ni,
Muislamu. Ukristo.
kumbe wewe ni mpinga nani?
Kristo.
Na watu wapinga Kristo wote wanakwenda wapi?
Motoni.
Uko tayari kwenda motoni?
Hapana.
Kama hauko tayari kwenda motoni, sikia Yesu anavyokuambia 11:29 Mathayo.
Andiko la kwanza
Andiko la kwanza hilo, alafu ndio usiondoke.
ama la mwisho.
Yaani wewe umekuja hapa utoka umepata dozi vizuri. Unaona eh?
Takana inasema 11:20
11:29 Mathayo.
inasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole
Jitieni nira yangu mjifundishe kwangu, kwa kuwa mimi Yesu ni mpole.
na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki. Yesu anasema tujifundishe kwa nani? Ndugu yangu, tujifundishe kwa nani?
kwake
Jifunze kwa Yesu.
Tujifundishe kwa nani? Kwa Yesu. Kama alikwenda kanisani twende wapi?
Msikitini.
Na kama alikwenda msikitini twende wapi?
Sinagogi.
Kwa hivyo mimi na wewe twende wapi?
Msikitini.
Tukienda msikitini kama alivyokwenda Yesu, watu wakituona watasema wale ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu ataka wewe nani?
Muislamu.
Lini hiyo?
sasa hivi
Weka chini ndugu yangu. Kumbe Yesu ataka uende wapi?
Msikitini.
Siku gani?
kila siku.
Hebu Waislamu, kama ni Muislamu nyosha mkono inshallah. Kama ni Muislamu nyosha mkono juu.
Anasema anaenda job.
Haya.
Haya, kwa heri brother.
Hebu Kristo wa kweli, kama Kristo, kama Mkristo nyosha mkono. Barikiwe. Eh? Mkristo wa kweli yupo? Au wote Waislamu eh? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu, jambo. Tangu jana tumekuwa pamoja, tujasalimiana hata kujuana. Yes. Ndio ndugu, unaitwa nani?
Shadrack.
Shadrack, Muislamu eh?
Hapana.
Unashiriki na kanisa gani?
Nenda kanisa.
Hawendi kanisa. Hebu msalimie Ali. Ali, huyu rafiki yako anasema haendi kanisani. Eh?
Na alikuwa jirani yangu zamani, sijui alihama
Hata nashangaa aliama kenda Bongolo ya.
akapoteleaga wapi?
Eh?
Vipi? Vipi brother?
Hebu mpe mic. Ndugu yangu chukua mic. Unasema unaitwa nani?
Shadrack.
Shadrach, Meshach na Abednego. Shadrach, wewe dini gani?
Msema ana dini.
Hana dini.
Hauna dini. Bwana Shadrach, yule mtu ambaye kwamba hana dini hapa Kenya akionekaniwa na watu wanamuita nini?
Kweli.
Kafiri. Sister, ujambo? Vipi? Njoo nigotee, njoo nigotee, usikimbie. Dadangu nimekuona mapema. Kuja kuja. Salamu. Peleka pale pande lingine. Harakisha, peleka pale dada, njoo njoo dada. Usisogee karibu dadangu. Mambo vipi? Unaitwa nani?
Irene.
Irene karibu, Irene karibu nikupe zawadi. Unaona wenzako wanatoka na zawadi nono nono. Karibu. Karibu hapo dada Irene. Shadrack. Sasa mbona uliamua lini kukabila dini ndugu yangu? Keti keti chini Irene. Irene dakika moja tu. Kuangalii, watu hata ushiriki na wewe. Ndugu yangu Shadrack. Sasa kwa maana wewe hauna dini, nakuja kwako wewe umpatie dada, pengine dada ana dini. Dadangu, ujambo?
Jambo.
Ndiyo, mimi naitwa Abubakar Kipkoech, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahim. Wewe naye ongea na mimi.
Mi nilikuwa Mkristo nikaingia Kiislamu lakini hujai nipendeza.
Kwa nini? Hebu niambie. Sasa ulirudi katika Ukristo ama bado?
Niko kanisa.
Ukanisa gani?
Furu.
Ofuru, ile Full Gospel eh? Na kwa nini Uislamu kukupendeza? Hebu chukua mic tu, usio na wasiwasi. Kwa nini Uislamu kukupendeza ndugu yangu?
Brightness.
Dadangu, kwa nini kukupendeza? Ama ni vile Waislamu hawakuli ngoma kule kanisani?
Unajua nyinyi mnapenda kuimba imbia Bwana, imbia, rukia Bwana, rukia. Sasa mkikosa kurukia Bwana pale unaona kidogo imekuwa si Sasa unashiriki na Full Gospel.
Wanaendanga huko.
Una swali yote ungependa kuuliza Waislamu? Hauna swali? Mimi ningependa kukuuliza. Sawa? Ni kitu kipi kimekupendeza katika Ukristo? Kwa maana katika Uislamu hukupendelea, hasa katika Ukristo umependa nini?
Tuambie.
Katika Ukristo mnakula mkate, mwili wa Yesu. Dadangu. Oh. Okay, mpatie huyo basi. Asante, karibu sana dadangu. Karibu. Mpatie ndugu yangu hapo. Sasa ndugu yangu, unasemaje bana?
Eh. Na mambo.
Sasa mbona umeamua kukabila dini namna hii?
Bado nafikiria.
Unafikiria wakati ni sasa, mpatie huyo 3:19 Qur'ani.
Haya, 3:19 Qur'an nasema bismillahir rahmanir rahim. 3:19 Qur'an nasema bila shaka Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Mpe. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Uislamu. Umesema wewe ni mkazi wa hapa, ni mtu wa kwetu huko Bomet ama ni sehemu gani?
Baringo.
Baringo County. Baringo sehemu gani? Kwa maana Baringo tuna Marigat, tuna Mogotio, tuna Kabartonjo, tuna ali wapi kule kwingine?
Loro.
Loruk.
Kipsaramai, Tiati.
Tiati,
Ona kumbe ni Waluruka hapa.
Loruk. Asante. Sasa pale Loruk msikiti tunataka tuweke pale hivi karibuni msikiti. Sasa mimi nataka wewe uwe Muislamu uache kukaa bila msikiti nini sehemu yako ya ibada. Ni makosa sana ndugu yangu, unaona? Unasemaje? Ama una swali yoyote pengine bado ungependa kuuliza?
Hapana. Sina swali.
Au una swali? Sasa unasemaje? Tushirikiane pamoja twende msikitini. Ulikuwa rafiki ya Ali tangu zamani lakini ukapoteana kidogo. Sasa una nafasi yako wewe kurudi katika Uislamu ama kusilimu. My brother, unakaribishwa. Rasta vipi? Mbona unanipita hivi? Hebu kama kidogo basi. Nikupe salamu alafu ende zako. Huyo rafiki yangu Rasta bana. Namsubiri anakuja. Nakungoja ndugu yangu. Usipite mbali. Wacha kuja nimsalimie. Ni siku mingi tujakutana bana. Ai. Yes, brother. Vipi lakini? Niambie. Mimi naitwa Abu, ama Abubakar, unaitwa nani?
Ni David.
David. Asante David. Msalimie bwana nikupe zawadi kidogo uende nao. Pita tu hapo David. Dakika moja. Hebu mpe mic David. David, hujambo?
Salama.
Ndiyo, umesema unashiriki na kanisa gani ama Rastafarian?
Bado.
Oh, unajua kuna wale wanaamini Jani Mungu wao, ile Salasi ndio nani mtume wao. Bob Marley ni sahaba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa wewe unaenda kanisani ama uendi?
Na bado.
Na wazazi wako vipi? Walikuwa wanaenda kanisa gani?
Rwanda kwa Katoliki.
Mkatoliki. Kwa hivyo wewe umelelewa katika nyumba ya Katoliki.
Kitambo sana.
Lakini mbona ulikataa kwenda kanisani?
Sielewi.
Hauelewi. Sasa kuna dini moja iko kwenye vitabu vya Mungu inaitwa Uislamu. Unajua Uislamu?
Ndio.
Hebu mpatie anasemaje? 3:85 Qur'ani.
3:85 Qur'an nasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. 3:85.
Inasema hivi:
Inasemaje Ali?
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake.
Ndio. Mpe maiki. Mtu yeyote anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, Mungu anasema hiyo dini yake haitafanya nini?
Nakubalia kwako.
Haitakubaliwa kwake Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ili akubali dini, sharti lazima uwe katika dini gani?
Islamu.
Uislamu. Na wewe kwa maana hauna dini na Mungu unajua unatarajia pengine kwenda kwa Mungu, si kweli? Ili kwenda kwa Mungu, wewe uende kwa Mungu lazima itabidi uwe nani?
Islamu.
Uko na swali yote ya kuuliza kuhusu Uislamu kabla tujaendelea sana?
Swali.
Una swali?
Sina.
Hauna swali? Asante. Sasa unasemaje na wewe usilimu ujiunge na Uislamu ndugu yangu?
Nitaamua kwa muda.
Utaamua kwa muda. Wewe unavyojua Waislamu wanaabudu nani?
Muhammad.
Wanaabudu Muhammad. Wanaabudu Muhammad kulingana na vile ulivyo nini. Lakini sasa hebu unaona, ndio kwa maana tukakuja mahali kama hapa ya kwamba wewe una imani ukiwa na Muislamu wana Mungu wao anaitwa Muhammad. Sasa maandiko yanasemaje? Ali 48:29 Qur'ani muoneshe.
Na 48 ndiye ajue kwamba Muhammad
Ndio.
ni Mungu au si Mungu.
Teremka Ali.
48:29
Ndio hiyo 48:29.
inasema hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Mpe. Kumbe Muhammad sio Mungu, Muhammad ni mtume wa nani?
Mungu.
A messenger of God. Unaona eh? Muhammad ameleta ujumbe wa nani?
Mungu.
Wa Mungu. Kwa hivyo mimi na wewe tukipata Muhammad, ujumbe wa Muhammad, tutakuwa tunamwabudu nani?
Mungu.
Sasa Muhammad alikuwa na ujumbe gani? Qur'ani sura ya 112 aya ya kwanza hadi ya 4. Inasemaje?
Inasema hivi,
Kuna yule ndugu yetu sijui yuko
inasema Bismillahirrahmanirrahim.
yule ndugu yetu kutoka Mombasa yuko bado. Inasemaje?
Inasema sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Mpe. Qur'ani inasema ya kwamba kul wallahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu angapi?
Mmoja tu.
Uga gaine omwe tu, gaine omwe, sawa? Yaani Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja. Kwa hivyo Muhammad sio nani?
Sio Mungu.
Kwa hivyo kuanzia leo umejua ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu, si nani?
Sio Mungu.
Si Mungu. Kwa hivyo Waislamu wanamwabudu Mungu anaitwa Allah. Allah ni jina ambalo kwamba ni jina la Mungu ambalo kwamba halina zaidi, halina la ziada. Ushaelewa?
Sielewa.
Si kama God. Ukisema God, yani kutakuwa na Mungu, yani kutakuwa na zaidi yake gods. Ukisema Mungu kutakuwa na zaidi yake, kuna miungu. Lakini Allah ni jina la Mungu peke yake, hana mshirika. Sawa sawa ndugu yangu, umeelewa?
Hivyo. Nishapata.
Karibu sana.
Shukran.
Sasa una swali lingine?
Sina swali.
Una swali?
Sina.
Hauna. Karibu sana ndugu yangu, ujisikie nyumbani kabisa.
Kabisa.
Sawa?
Shukran.
Kesho pia tunakukaribisha.
Shukran.
Haya, mpe huyo asilimishwe moja kwa moja alafu tu. Sasa ndugu yangu unasemaje? Uko tayari?
Siko tayari sasa hivi.
Hauko tayari saa hii? Asante sana. Kwa hivyo acha nimkaribishe ndugu kidogo asalimie. Kama atakuwa na jambo lolote atasema, kama atakuwa na keti tu chini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao hawajabahatika kwa Uislamu, amani ya Mungu iwe kwenu, au Bwana asifiwe. Salamu hii ni katika lugha ya Kiarabu. Salamu alaikum, amani iwe kwenu. Ni salamu ambayo